Mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Naibu Waziri wa Ofisi ya Makamu wa Rais anayeshughulikia mazingira na Muungano, Mheshimiwa Luhaga Mpina, ameelezea kusikitishwa kwake kwa namna wafanyabiashara wa eneo la Mwenge wanavyofanya biashara zao huku kukiwa na harufu mbaya inayotokana na maji taka yanayotiririka katika eneo hilo. Akizungumza wakati wa ziara yake leo katika eneo hilo, Mheshimiwa Mpina amewaahidi wafanyabiashara hao kwamba ndani ya wiki mbili mifereji hiyo ya maji itakuwa imerekebishwa, huku akitangaza kupigwa faini ya shilingi milioni 25 kwa kampuni ya maji safi na maji taka jijini Dar es Salaam DAWASCO kutokana na makosa madogo madogo ambayo yamefanyika chini ya uangalizi wao.
Ni jambo halali. Katika mazingira machafu kama haya, tusingetarajia kwamba kuna mtu yoyote kwanza kuruhusu biashara kufanyika, lakini na kutoza ushuru katika maeneo machafu kama haya. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi kwamba hatua zitachukuliwa ndani ya wiki mbili, mtarajie mabadiliko haya yatafanyika na tutaendelea kuchukua hatua hizo, na nipende kuhakikishia tu kwamba katika hii enzi ya Rais John Pombe Magufuli, serikali hii ya awamu ya tano ya hapa kazi tu, hatuwezi kuruhusu wananchi wakawa kwenye mateso na dhiki kubwa za namna hii za kuchafuliwa mazingira kiasi hiki, kana kwamba kuishi kwenye mazingira machafu ni halali.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Shirika la Marie Stopes International limesema kuanzia tarehe 2 hadi 4 mwezi Novemba mwaka huu litatoa huduma za uchunguzi wa kansa ya mlango wa kizazi pamoja na huduma ya uzazi wa mpango bure kwa wananchi, ikiwa ni katika kuadhimisha miaka 40 ya shirika hilo. Mkurugenzi wa mfumo wa afya na utawala wa shirika hilo Bwana Mwemezi Ngemera amewaambia waandishi wa habari leo kwamba huduma hiyo inalenga pia kufikia jamii ikiwemo maeneo ya vijijini pamoja na makundi ya vijana.
Shirika la Marie Stopes litahakikisha kwamba linawafikia vijana, kwa sababu vijana kwa Tanzania hii bado hawatumii njia za uzazi wa mpango. Kwa hiyo tutaendelea kuhakikisha kwamba tunashirikiana serikali kuwafikia vijana hasa chini ya miaka 20 ili kuhakikisha kwamba wanaohitaji kutumia njia za uzazi wa mpango waweze kuzitumia. Na tunasema hivi kwa sababu ukiangalia takwimu zilizotoka mwaka huu zinaonyesha kiwango cha mimba za utotoni zimepanda kutoka asilimia 23 hadi asilimia 27.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Uongozi wa kata Tandale jijini Dar es Salaam umeiomba serikali kuangalia namna itakavyofanyia ukarabati barabara inayoziunganisha kata za Chama na ile ya Mwananyamala kwa Manjunju kutokana na njia hiyo kutumika kwa ajili ya kufika katika hospitali ya rufaa ya Mwananyamala. Mjumbe wa serikali ya mtaa wa Tandale Bwana Abduli Shamte ameiambia Kurasa leo kwamba ubovu wa barabara hiyo ambayo inatumika na wananchi wengi kupeleka wagonjwa katika hospitali ya Mwananyamala inasababisha baadhi ya wakina mama kujifungua wakiwa njiani.
Lakini inaonekana ile barabara imekuwa kama imetupwa na imetelekezwa kwa sababu barabara haiangaliwi kwa namna ya aina yoyote. Sisi kama serikali ya mtaa hatuna uwezo wa kuimwaga kifusi na wala kuleta bulldozer katika kuichonga ile barabara. Tunategemea nguvu kubwa kutoka manispaa. Lakini baadhi ya viongozi mimi naamini wanapita katika ile barabara. Imefikia hatua kuna siku aliwahi kupita mzazi pale na bajaji. Basi ilifikia hatua akajifungulia pale pale kutokana na macogression yale, alishindwa kufika hospitali. Kina mama wasalimia wema wakamstiri mzazi mama huyo, wakamuingiza nyumba ya jirani, wakamstiri na mtoto. Ikaonekana baada ya kujifungua akafikishwa hospitali kama kwa uangalizi.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama Tinga nambari 1 kwa vijana, EATV.
Kurasa.